Unajua vitu vingine Mungu anaviandaa, anaviweka ili kiwezekana. Pale tulikuwa tumejificha, tulikuwa tunafanyia kazi kama tumejificha katika maeneo. Sasa ili Mungu aipanue hiyo huduma. Kwa hiyo jiwekeni vizuri, jitakaseni. Mimi nina jambo moja sasa ndio umeenda, lakini wacha niongee kwamba nasema hivi siku zote, haiwezekani kufanya kazi ya Mungu hata kiwe kizazi cha jinsi gani nje ya uweza wa Roho Mtakatifu. Mnanielewa? Vitu vingi vimepotea kwa sababu Roho Mtakatifu hatujampa fursa namna ya kufanya kazi katika ulimwengu tulionao. Na kanisa la Kristo haliwezi kupatikana, kanisa la Kristo, ila dhehebu linaweza likaonekana kila kona, lakini kanisa la Kristo haliwezi kuundika, lazima liundike na uweza wa Roho Mtakatifu. Mnanielewa? Nataka nashukuru kwa watumishi wa Mungu, ili ninapoongea au ninapowapa maagizo au neno la Mungu au neema niliyokirimiwa nayo na itembee katika mioyo yenu. Unajua huduma haitakiwi uwe na wasiwasi nayo, lazima unakuwa na uhakika na kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuongoza. Paulo wakati bado hajaingia kwenye neema ya Mungu alikuwa anatembea kwenye sheria, kwenye maagizo, lakini aliposikia wito ulipoingia, akaachana na vitu vyote vile alivyokuwa anavitumia, akaanza kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kazi ya Mungu ya aina yoyote inayoitwa kazi ya nani? Ya Mungu, lazima uwe na mawasiliano na nani? Na Mungu. Manake ni kazi yake. Ngoja nianze hivi. Mungu mwenyewe, Mungu kama Mungu hakuanza kazi bila roho yake. Hebu fungua kitabu cha Mwanzo kabisa 1. Sani. Haya. Mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu,
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
na giza lilikuwa juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Twende.
Biblia inasema Mungu akasema.
No. Rudia.
Tarudia mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu,
Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji.
Roho ya Mungu
Roho wa Mungu
ikatulia juu ya uso wa maji.
Unasikia? Roho ya Mungu ikatulia juu ya nini? Ya uso wa maji.
Mstari wa 4. Mungu akasema, iwe nuru, Ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru. Yaani baada ya kufanya nini? Hakufanya kazi Mungu bila roho kutulia ndani ya nini? Juu ya maji. Ndipo Mungu akaanza kufanya ile kazi. Tuko pamoja?
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Akaiona nuru kuwa ni nini?
Ni njema.
Ni njema. Huwezi ukaona kitu ambacho ni chema bila roho kutulia ndani yangu na ndani yako. Utanielewa tu kwamba kwa nini kazi imeyumba.
Mungu akatenga nuru na giza.
Jamani, angalia vyombo vyenu. Mungu akatenda nuru na giza.
Nuru na Mungu akaita nuru mchana,
Nuru akaitwa mchana,
na giza akaliita usiku.
Tuko pamoja?
Amina.
Twende.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Lengo langu nataka nizungumze habari ya Roho Mtakatifu. Makusudi yangu nataka muangalie kana kwamba kanisa liko wapi. Kama kanisa halitakuwa na neema ya Roho, nataka muangalie. Lazima kanisa litapatikana na muundo wa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Kwa Mungu mwenyewe alianza na nini?
Na Roho.
Alianza na Roho. Mungu mwenyewe alianza na Roho. Nataka nikawe tu maandiko hapa. Alianza na Roho, halafu nitakuja kueleza. Mungu awabariki sana. Hata Yohana, kwenye Yohana alipokuja duniani na Yesu, hawakuanza katika hali ya aina yoyote nje ya Roho. Mungu mpango wake kanisa lazima Roho atulie juu ya kanisa la Kristo. Na hata uende kuhubiri wapi, hata uende kufundisha wapi, hata uende kuchunga, kila kitu kinatakiwa uchunge, uchunge katika Roho, uhubiri, uhubiri katika Roho, ufundishe, ufundishe katika Roho. Haiwezekani kufanya kitu nje ya Roho halafu likapatikana kanisa. Amen. Hebu tawaeleza hali halisia. Hebu angalia Luka 1 mstari wa 11 mpaka 17. Uangalie Yohana alipokuja kutengeneza kazi.
Luka 1 mstari wa 11 mpaka 17.
Chap chap dogo.
Biblia inasema, akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
Akatokewa na malaika wa Bwana. Tuko pamoja?
Amina.
Twende, alafu kama giza hapo unaweza ukasogea mbele. Ehe, sawa.
Zakaria alipomwona alifadhaika,
Alipoona akafadhaika Zakaria,
hofu ikamwingia.
hofu ikamwingia,
Lakini yule malaika akamwambia,
lakini yule malaika akamwambia,
usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa,
usiogope Zakaria, dua yako imesikiwa.
na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake atamwita Yohana.
Okay? Sawa.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe,
Nawe utakuwa na furaha na shangwe,
na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake,
na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake,
kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
kwa sababu atakuwa mkuu mbele za nani? Za Bwana.
Hata kunywa divai wala kileo,
Hatakunywa divai wala kileo.
naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Ndio maana nimesema hivi, haiwezekani kuanza kazi bila Roho Mtakatifu.
Tifu
Yohana amekuja kuiandaa kazi ya kuleta ukombozi au kuokolewa
mwanadamu
kwa mwanadamu au kumwandalia Yesu kuja kuokoa. Yohana alijazwa tangia tumboni mwa mama.
yake
Roho Mtakatifu alianzia tumboni mwa mama.
yake.
Twende baba.
Asema na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Huwezi ukafanya kazi njema ya kuwarejesha watu kwenye njia za Mungu bila Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Lazima Roho Mtakatifu awemo ndani yako. Hapa Yohana alijazwa ndani ya tumbo la mama yake, bado anasema huyu kazi yake itakuwa ni ya kuwachukua watu, kuwarejesha kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Bwana Mungu wao.
Tuko pamoja?
Amina.
Huwezi ukafanya watu kuwarejesha watu kwa akili yako na kwa mipango yako na kwa sheria zako. Hamna hiyo. Lazima Roho Mtakatifu akae ndani yako aanze kufanya kazi.
Amina.
Hebu twende, hawa ni waasisi. Mungu, tunakuja sasa kwa Yohana.
Anasema naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya
Ndiyo,
na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto.
na nguvu zake. Mungu abariki sana.
Amina.
Nimesema bila Roho Mtakatifu ndio maana kanisa nimesema itaendelea na hali hiyo mbaya.
Amina.
Lakini kama tutamruhusu Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, hata akili zangu zikiwa haziendi kama Mungu anavyotaka, Roho Mtakatifu ndio ana uwezo wa kuweza kufanya kazi ndani yangu, kuweza kuwageuza watu ili waelekee hata watoto.
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Ehe.
Na kuatilia waasi akili za wenye haki.
Nini kinafanya kazi?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu anafanya kazi kana kwamba hata kama wewe ulikuwa na mambo ambayo hayampendezi Mungu, Ni uwezo wa pekee ambao unaweza ukamgeuza yule mtu anayefanya vibaya, ili akili zake zilikuwa zimeharibika, Roho Mtakatifu anakwenda kuzitengeneza hizi zilingane na nani? Na wenye haki. Amina.
Amina.
Roho Mtakatifu kanisani au kwenye madhehebu yetu hayumo. Unakuta tunaabudu na watu wana miaka na miaka hawajageuka, hawajaacha njia zao, wanaendelea kuendelea kufanya vitu. Tunaabudu na watu ambao wengine hawako katika hata na uhakika wa maisha ya kwamba mimi nakwenda wapi au nafanya kazi ya jinsi gani. Ukitaka kufanikisha kazi ya Mungu, lazima Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi ndani yako.
Amen.
Akianza kufanya kazi ndani yako utakuwa na uhakika. Paulo alipogeuzwa vile alivyokuwa anafanya na neema ya Kristo, alipogeuzwa tu, maana pale alipokuwa anaitwa alimtuma Anania, akaenda pale akaweka mkono wake juu yake, magamba yakaondoka. Roho aliposhuka magamba yakaondoka. Yalipoondoka ndipo elimu ya Mungu ikakaa ndani yake. Ilipokaa ndani yake, na ndipo alikuwa na uhakika na injili yake aliyokuwa anaihubiri. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia anasema, Wagalatia 1 mstari wa 10 pale anazungumza, anasema mtu yoyote au niwe mimi awe malaika atakayeondoka kwenye injili hii ni laana. Amerudia mara mbili. Alikuwa na uhakika na mambo ya kwamba anachokifanya injili anayoihubiri alikuwa na uhakika nayo. Watu hawawezi kuwa na uhakika na injili ambayo wanaihubiri kwa sababu Roho Mtakatifu hayumo ndani yao. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako unakuwa na uhakika nacho unakieleza, huwezi kuwa na mashaka nacho. Unasema atakayetoka kwenye injili hii, nje ya injili hii, niwe mimi awe malaika, ni laana. Paulo anazungumza kana kwamba lazima injili ya Roho Mtakatifu iendelee kutembea ili watu waendelee kugeuka, ili kuwabadilisha, ili wakae kwenye njia iliyo sahihi. Oh, haleluya.
Amen.
Kumbuka Yohana anasema alijaza, anatabiriwa kana kwamba atakuwa anawageuza watu akili zao, kuingiza akili za watu walio na nini, wenye haki. Anaingiza kitu kilichomo ndani ya yule mtu, atakuwa anaingiza vitu ambavyo amebeba ndani ya yule mtu, yule mtu anabadilika. Tunaingiza vitu ambavyo sio vyenyewe, nitawasomea. Lazima tuingize vitu ambavyo vinatoka juu, ambavyo Roho Mtakatifu ameshusha kutoka juu, ili lipatikane kanisa la Kristo.
Amen.
Litapatikanaje kanisa la Kristo kama Roho Mtakatifu hafanyi kazi ndani ya kanisa? Mipango tunaopanga ya kwetu ambayo haiwezi kulisaidia kanisa la Kristo. Lazima mipango ya Roho Mtakatifu ikae ili na Yesu tuwe pamoja naye. Ngoja.
Amina.
Ngoja, hebu maliza, sikiliza, subiri.
Anasema
Amen.
na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Na kumwekea Bwana watu waliofanya nini? Waliotengenezwa tayari kwa kumpokea Yesu. Sasa utakuta wakati mwingine tunawasogeza tu watu hawajatengenezwa na uwezo wa Roho, tunawapitisha tu mbele, sema Yesu, Yesu, sema nisamee, nisamee. Hawajatengenezwa, unawapigisha toba ambayo ya kuigiliza, labda ya kukopi, labda ulisikia kwa sababu yule alikuwa anasema sema Yesu, Yesu, sema nisamee, nisamee, futa jina langu, futa. Kumbe bado jina lake halijafanya nini? Halijafutwa. Baadaye unashangaa yuko kilabuni. Amen. Hapana, lazima tulikute kanisa kwa uweza wa Roho ambaye atakaa ndani ya watu. Unanielewa?
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa? Unajua watu ambao wana neema ya Roho ni adimu, sio kuanzia sasa tu, kutoka huko nyuma ni adimu. Ambao wana neema ya Roho ni adimu. Mimi nawaambia kabisa, ni nini?
Ni hadithi.
Ni adimu. Tumemaliza hapo?
Amina.
Nimesema pale 17.
34 mpaka 38.
Lakini wewe uliandika, nimekuambia uandike kutoka wapi, kutoka kitabu gani? Mstari gani? Okay. Anzia 34.
Biblia inasema Mariamu akamwambia malaika,
Mariamu akamwambia malaika,
litakuwaje neno hili?
litakuweje neno hili?
Maana sijui mume.
Maana yake mimi kazi hii simjui mume.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Yesu mwenyewe hakuzaliwa na nguvu ya aina yoyote wala ya mwanadamu. Alizaliwa na nguvu ipi?
Nguvu ya Roho. Anapokuja kutukomboa, alizaliwa, alitengenezwa na nguvu yani ya Roho Mtakatifu.
Ya Roho
Tumesoma Yohana. Ilikuwaje Yohana? Yohana bado Roho Mtakatifu ndiye alifanyeje?
Alimjaza
Aliingia kabla ya ndani ya tumbo la mama yake, kabla ya leo kanisa. Lakini tutaelewana, maana tutakuwa tunasoma wenyewe maandiko. Tuko pamoja?
Amen. Na nguvu zake aliye juu zitamfunika.
Lazima neema itoke juu. Kufanya kazi ya Mungu lazima neema itoke juu, sio ujeuri wa kibinadamu. I see, nimewasomea asubuhi, labda nitarudia tuandiko tuwili tutatu. Hebu twende.
Anasema na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Haleluya.
Amen.
Kitakachozaliwa kitaitwa kinini?
Kitakatifu.
Na wewe lazima uzaliwe. Unapofanya kazi ya Mungu, huwezi kufanya kazi ya Mungu kama hujazaliwa mara ya pili. Nitakusomea. Lazima kwanza uzaliwe. Uzaliwe na Roho. Uzaliwe na Roho.
Amen.
Kazi ya Mungu inayumba. Tumeweka vitu vya kwetu ndani ya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haipo, uweza wa Mungu haipo. Alipokuja yule kijana hapa alikuwa anaimba, yule alikuwa anamuita huyu, anamuita huyu, ameingia ndani ya fikira zangu. Umenielewa? Sio mnabeba watu, ameingia kwenye fikira zangu. Hivi Mungu akiamua kumtengeneza aondoe hata hiyo hali alionayo, mkute mkono umenyoka, mkute miguu inatetemeka, anasifu kwa kufanya hivi, mkute anatembea hapa, patakuweje? Manake vitu kama hivyo ndivyo Mungu nataka vianze kufanyika sasa. Akasema nitaikuta imani, sio vitu vya kuokota okota. Ndio maana hata ni ishara za zinazoendelea sasa hivi ni ishara za ajabu ajabu tu. Huyu aliyekuja hapa yuko wapi? Where is? Yuko wapi yule kijana? Yaani mpaka kichwa hapo kimeniuma. Unajua kuna vitu vingine anavileta Mungu ili Mungu ikiwezekana afanye mbele yetu, hata wewe ambaye huamini umwamini Mungu.
Amen, amen.
Hivi vitu vimepotea. Vimepotea. Tunatakiwa watu Mungu afanye vitu vya ajabu. Tena na wewe vinapofanyika mbele yako ushangae. Hata kama umebeba huduma hiyo ushangae. Sio unaanza kujisifia barabarani. Unashangaa maana ni jambo la ajabu. Lina jambo la ajabu Roho Mtakatifu anapofanya. Anapofanya Roho Mtakatifu. Yesu anasema kama mimi natoa pepo kwa Roho, ufalme wa Mungu umeingia ndani ya mioyo yenu. Lazima Roho aanze kufanya kazi kwa kipindi hiki. Mambo yameharibika, lakini Yesu anataka afufue kama jinsi alivyomtuma, akamtuma Ezekieli akasema nenda katabirie mifupa iliyo mikavu ili iendelee kuundika. Nasema kanisa lazima kama lilikuwa limekufa, Roho Mtakatifu aanze kutembea, aumbe vitu vipya ndani ya mioyo yenu. Aumbe vitu vipya ndani ya mioyo yenu ambavyo vinaendana na neno la Mungu, ambalo Roho Mtakatifu anapokuwepo anafanya mimi na wewe tuwe tunashangaa.
Amina.
Huyu akasema lilikuwa la ajabu kuumbwa mwanadamu bila mwanaume. Unajua Yesu ni mtu wa ajabu sana. Hebu maliza baba.
Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake, yeye aliyeitwa tasa, Aliyeitwa Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Tena tazama, Ndio. Aliyeitwa nini? Tasa. Oh, haleluya.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Hakuna neno lisilowezekana kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Amen. Nitaka kuzungumza kwamba kila kazi lazima ianze na Roho Mtakatifu na lazima ifanyike pamoja na Roho Mtakatifu. Bila ya hivyo halipatikani kanisa. Hapo hapo hata kama unalea, huwezi ukalea wakati Roho Mtakatifu huna. Huwezi ukalea kanisa la Kristo Roho Mtakatifu kwako yuko mbali. Ni kazi.
Luka 1 mstari wa 41.
Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Naam. Ehe.
Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu.
Elizabeti alijazwa Roho Mtakatifu, namna ya kumlea hata Yohana. Sasa utaleje wakati wewe Roho Mtakatifu hayumo? Mnanielewa? Utaleje wakati Roho Mtakatifu hayumo? Nimesema hivi, kuwakuta watu wa jinsi ni adimu. Naomba Mungu awabariki sana. Kuwakuta watu wa jinsi ni adimu.
Amen.
Angalia Mwanzo 41 mstari wa 37 mpaka 40. Kuwakuta watu wa jinsi hii ambao wanatembea na mema ya Mungu ni adimu katika kizazi hiki. Ni wa muhimu sana. Ambao wana Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Soma bwana, chapu chapu nimekwambia.
Mwanzo 41 mstari wa 37 mpaka 40. Biblia inasema neno hilo likawa jema machoni pa Farao
Neno hilo likawa jema machoni pa Farao
na machoni pa watumwa wake wote.
na machoni pa watumwa wake wote.
Farao akawaambia watumishi wake,
Farao akawaambia watumishi wake,
tupate wapi mtu kama huyu
tupate wapi mtu kama huyu
mwenye roho ya Mungu ndani yake?
mwenye nini? Wapendwa, ni watu ambao ni adimu wanaofanya kazi sasa hivi kwa roho wa nani?
Wa Mungu.
Lakini watu wanawatafuta watu, hata wapagani wanawatafuta watu ambao wana Roho Mtakatifu ili wawasaidie, ili wawageuze ingalau katika mambo yao, ili nguvu ile ya Roho iondoe vitu vilivyomo ndani yao. Kama Yesu akasema, kama mimi natoa pepo kwa Roho, manake bila Roho hakuna kiwezacho kutendeka. Mwisho wake tunaanza kutafuta mbinu na tekniki za namna ya kwamba iwepo miujiza. Sio hivyo watumishi, sio hivyo watumishi wa Yehova, sio hivyo. Wanasema tumpate wapi aliye na roho ya nani? Ya Mungu. Vita tunaanza kufanya katika yale tunayoyaona kwa akili zetu, au tunafanya mambo ambayo tumeweka mikakati kwenye akili zetu. Tumemkataa Mungu kwenye fahamu zetu. Hatutaki Mungu afanye kazi kama Mungu anavyotaka. Mwisho wake Mungu ametuacha kabisa, Mungu ametuacha. Na ndio maana hata tukisema tuombe, hata hapa yawezekana. Tukisema tuombe, tuombe wapendwa, hakuna Roho Mtakatifu awezaye kushuka. Kwa sababu gani? Akili zetu zimemkataa Mungu. Au mnasemaje? Lazima tumkubali Mungu au Roho Mtakatifu amiliki mpaka fahamu zetu. I see. Sijui ni kitabu gani, sijui ni Rumi. Hebu angalia Rumi 1. Yaani tunamkataa Mungu mpaka kwenye akili, mpaka kwenye fahamu zetu. Hiyo ni mbaya sana. Lazima Roho Mtakatifu anze, alirudi kanisa lake lianze kufanya kazi katika ulimwengu wa roho. Angalia 28 Rumi 1.
Rumi 1 mstari wa 28.
Unasemaje?
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Rudia hapo. Anasema moyoni mwako au walimkataa Mungu walimkataa Mungu kwenye fahamu Ehe.
zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa.
Rudia hapo.
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
Aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
wayafanye yasiyowapasa.
wayafanye yasiyo. Ndio kanisa ambapo limefikia. Roho Mtakatifu tumemfukuza kanisani. Karama hamna, vipawa hamna, huduma hamna. Kwa hiyo vile tunavyovipenda, tunavyovitaka ndio tumeviingiza wapi? Mungu awabariki.
Amen.
Tumeviingiza wapi? Kanisani. Na Mungu afanye vitu vya tofauti, vile ambavyo tumeviingiza kanisani visiendelee kufanya kazi watumishi. Amen.
Amen, amen.
Asubuhi nimesema hivi, ngoja nisome maandiko mawili ya asubuhi. Niko kwenye Roho Mtakatifu, lakini ngoja nikusomee maandiko mawili ya asubuhi. Tunaweza tukawa tumedondoka, tumeanguka, Mungu ametutenga, Au Yesu, kwa sababu tunafanya yasiyotupasa na Mungu amefanyaje? Amefanyaje wapendwa? Ametukataa. Nimewasomea Galatia 5 mstari wa 4 na wa 5. Galatia 5 mstari wa 4 na wa 5, wengine hamkuwepo. Nimesema Mungu unaweza umetengwa bila kujielewa. Kanisa linaweza limetengwa bila kujielewa. Nimesema kitabu gani?
Galatia 5 mstari wa 4 na wa 5.
5. Soma. Biblia inasemaje?
Mmetengwa na Kristo,
Mmetengwa na Kristo. Kwa sababu gani tumetengwa na Kristo? Hebu tuone. Mmetengwa na Kristo
ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria.
Kwa sababu waliotengwa na Kristo ni watu gani? Kanisa ni watu gani?
Wanaotaka kuhesabiwa haki kwa sheria.
Kanisa hapo limekaa kimya. Ukienda kwenye sheria, Biblia imesema mmetengwa na Kristo kwa sababu maisha yenu mnaenda kwa Roho.
Kwa sheria.
Kwa sababu mnaenda kwa nini? Kwa hiyo nani amewatenga? Sasa mnaweza kujielewa kana kwamba tumetengwa. Tunaweza tukatengwa kwa sababu hatuwezi kwenda pamoja na Roho. Roho hayumo ndani ya kanisa. Hatutaki kwenda kama Roho anavyotaka kutuongoza. Na Mungu akalisema tulieni mpaka atakapowajilia Roho Mtakatifu. Ukisoma katika Matendo ile siku ya Pentekosti, Biblia yangu inasema kana kwamba walijazwa Roho Mtakatifu baada ya kanisa tu. Kanisa lilianza na Roho Mtakatifu. Walipojazwa Roho Mtakatifu walianza kunena kwa lugha ambazo kila mwanadamu wa kabila ya aina yoyote akawa anawasikia mambo wanayoyafanya. Akawa anafanya. Kasome tu ile Matendo pale siku ya Pentekoste. Kanisa lilianza na nini? Na Roho. Wale watu wakaanza kufaa, wakaanza kusikia lugha zao wenyewe. Kwa hiyo Roho ana uwezo wa kuzungumza na nafsi ya mtu kama jinsi alivyo, akamueleza ili afikie wakati mwingine kutubia dhambi aliyonayo. Amen. Sasa utamwelezeje mtu wakati Roho ambaye anayajua na mafumbo ya Mungu hayumo ndani yako? Utaelezeje? Roho akikaa ndani yangu, akikaa ndani yako, huyo Roho ambua hata niruke nishuke, utanijua. Roho ambua hata tukose hela sisi, mwanze kutujua kana kwamba tuko vibaya, hata kufundisha. Mimi nasema Roho Mtakatifu akae, hata mtu anapokuja nyumbani kwako au anakuonyesha au unaona vile kila kitu. Naweza nikakusomea maandiko hapa, uwe unaona. Huwezi ukaishi bila kuona. Utaoneje wakati Roho Mtakatifu hayupo? Anatakiwa Roho agawe macho ya kiroho uanze kuona. Hata kama nahubiri unaelewa tu hii pumba hii. Sasa tatizo hamtaki. Hamfanye nini? Hamtaki. Na hawa watu wamepata wateja wengi kweli. Kwa sababu na nini mnasema tu hapana, hubirigi anaodanganya. Hapa anasema tumefanyaje wapendwa? Tumedondoshwa, tumeanguka. Yesu ametutenga kwa sababu gani? Tunafuata sheria. Na Mungu amefanyaje? Hebu maliza dogo.
Anasema mmeanguka na kutoka katika hali ya neema.
Kwanza tunatengwa na Kristo katika mambo ya sheria. Alafu tumeanguka mbele ya nini?
Katika hali ya neema.
Katika hali ya neema. Sasa unaweza ukawa unatembea, sisi tunasema huyu ni mwenzetu, yuko vizuri,
Alishaanguka.
kumbe alishaanguka. Kwa hiyo yawezekana tusipoelezana kweli kurudi katika roho ni kazi kubwa. Lakini kimefika kipindi Bwana alisema nitaikuta imani ambayo niliwaambia tulieni hapa mpaka atakapokuja kwenu Roho Mtakatifu ili muendelee kazi kama mimi ninavyotaka.
Hapa
Paulo katika kitabu cha Warumi 15 mstari wa 17 mpaka 19 anasema hivi, sitathubutu kufanya lolote asiyolifanya Kristo kwa kazi yangu au kwa tendo, ili wa mataifa wapate kutii.
ili muendelee kufanya
Na Roho Mtakatifu akashuka pale, ndipo na ishara zikaonekana ambazo ni za Roho, sio ishara zile ambazo tunakuwa na maswali nazo. Ishara za Mungu haziwi na maswali. Ishara za Mungu zinamgeuza mtu. Ishara ya Mungu inamgeuza mtu apate kumgeukia Mungu. Alipokuwa anamfufua Lazaro, Katika kaburi, akasema nakushukuru kwa sababu unanisikiliza siku zote, na katika hili najua umenisikiliza, najua hili ulitende kwa ajili ya hawa watu, mkutano huu upate kugeukia. Ishara za Kristo zinamgeuza mwanadamu apate kumgeukia Mungu. Oh, haleluya!
Amina.
Hizi ndio ishara. Ishara za kukatana mitama sitaki, ishara za kusukumana mpaka we, ndio kazi ya Mungu hizo. Mungu abariki sana. Tuko pamoja. Lazima Roho Mtakatifu awemo kanisani, lazima Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi. Nimesema mambo haya ya kujitungia ni hatari na kwenda nayo. Au mnataka niwasomee lingine la kujitungia? Hebu muangalie Yeroboamu hapo. Kitabu hicho nani nilikwambia. Tunachaguana, alafu tunakwenda na masheria yetu, tumemwacha Roho Mtakatifu. Neema fungua, atasoma yule yule, kumbe wamempa mic. Okay.
Biblia inasema kwenye Wafalme wa Pili 17, sura ya 17 mstari wa 19 mpaka mstari wa 23.
Wafalme wa Pili ngapi watumishi? Hebu soma mara moja chap chap.
Anasema
Mambo ya kujitungia.
hata na watu wa Yuda
Hata na watu wa Yuda
hawakuyashika maagizo ya Bwana Mungu wao, hawakuyashika maagizo ya Bwana
hawakufanya nini? Bila Roho ya Mungu kufanya kazi, hata tukuagize vipi, hutashika maagizo ya Bwana. Hawakuyashika maagizo ya Bwana.
Mungu wao, lakini walikwenda katika amri za Israeli walizokuwa wamezifanya wenyewe
Walienda katika mambo gani? Walienda katika mambo gani? Katika mambo waliojitungia wenyewe.
wenyewe
Tumesema tukianza kama sheria tulizojitungia wenyewe, Mungu Yesu anatuoneje? Anafanyaje? Alafu tunakuwa tumeanguka katika neema ya nani? Sasa hao watu waliendeje? Waliziacha sheria za Mungu wakaanza kwenda katika mambo waliojitungia.
wenyewe.
Haya, alafu mkijitungia mnasemaje? Tukijitungia tunasemaje? Tunasema Mungu bariki kazi yako. Abariki yako ambayo anasema nitawatenga. Hebu twende.
Basi Bwana akakikataa kizazi chote cha Israeli,
Alikikubali Bwana katika kile walijitengea, waliojiwekea vitu, alikikubali Bwana. Yesu pale amesema anatukubali. Mungu Yesu anatukataa. Na kizazi cha manabii nacho kile ambacho kiliitungia chenyewe nacho alikikataa. Lazima turudi kwa ambaye alianza na Roho, na kanisa lazima tuwe na Roho. Ni kanisa maadimu kweli kweli siku hizi.
akawatesa na kuwatia katika mikono ya watu wenye kuwateka nyara.
Akawaacha watekwe waendelee kuteswa na watu. I say, tukienda katika maagizo ya Mungu anasema mimi nitakuwa mtesi wa wanaowatesa, nitakuwa ni adui wa adui zenu. Sasa maadui wametawala ndani ya mpaka wameingia mpaka wapi? Mpaka kanisani wameingia, maadui wameingia mpaka wapi? Mpaka humu wameingia, mpaka humu kanisani humu. Unakuta mtu wa Mungu umepiga magoti unaomba, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo. Unasikia kakichwa mimi. Unaweza ukasema amina. Wangapi wakati mnaomba hapa kwa sababu mmewahi kupigwa mshale? Mimi nimekutana nao nasema pale pale bwana, mle mle kanisani nikakuta tu kichwa mimi. Hapo ujuage Mungu hayupo. Giza na nuru havipatani, nuru ni njema.
Mungu hayupo.
Mtu akiingia hapa hatakiwa arudi na maradhi yake na matatizo yake, awe salama, na anapokuwa salama na sisi tushangae. Sio ndio unakwenda kujitangaza mimi huku ndio Bwana. Wewe usichukue utukufu wa Mungu. Hebu twende dogo.
Biblia inasema hata alipokwisha kuwatupa watoke machoni pake,
Anasema wakae pale pale wanaojitungia mambo yao, wakae pale pale.
watoke machoni pake.
Hebu kanisa la Kristo turudi kwenye mwongozo wa Roho Mtakatifu, aendelee, tuendelee kuwa pamoja naye, ili maadui zetu au baraka ambazo hazina majuto zikae ndani ya maisha yetu.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amen. Amen.
Unajua mpaka watu wanaingia na wanaingia pamoja na tudhambi tu wao, wako huru tu. Hey. Na sisi tunaona mwisho wake, kwa sababu hatuoni mpaka tusikie kwa masikio. Mpaka tusikie kwa masikio. Ndio tunaanza kusema ametenda dhambi pole. Ina maana kana kwamba hamna macho ya kuona. Msiniangalie vibaya. Hebu ngoja hiyo watamalizaga Samuel. Ngoja niendelee mimi na mambo ya roho. Hatuna macho ya kufanya nini? Hatuna macho ya kuona. Bila roho utaoneje? Fungua Isaya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nataka hapa nimalizie hapo. Maana muda umeenda. Na Mungu tu awabariki. Tutaonana baadaye. Haiwezekani mnakuwa na macho haya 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 wakina dada haya haya. Haiwezekani. Haiwezekani. Niliwafundisha kwamba kuna macho saba ya Mungu duniani yamemwagwa ili iendelee kuona mambo yasiendelee kuyumbisha. Njoo nyumbani kwangu, hata kama wewe ni mchawi mimi nitakujua tu. Kwa kwamba wewe ni jomba wewe. Nitakusaidia. Soma hapo 11 mpaka
Isaya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Tunafanya uangalie kwa manabii.
Biblia inasema, Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese.
Inasemaje? Litatoka chipukizi katika shina la Yese.
Na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Tazaa matunda tawi hilo.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake.
Na roho ya nani?
Ya Bwana atakaa juu yake.
Lazima ikae juu yangu, lazima ikae juu yako, hata uwe na elimu ya jinsi gani. Usinidanganye. Paulo alikuwa na elimu sio ya kawaida. Wakati alikuwa na elimu bila roho aliliburuta kanisa. Alipomvua elimu, sehemu zingine anasema elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu inatakiwa iangushwe mpaka imtii Kristo. Wewe utamtii Kristo wakati hamna cha roho? Hamna hiyo, hawawezi kumtii Kristo. Hebu twende dogo.
Roho ya hekima na ufahamu.
Roho ya hekima na ufahamu.
Roho ya shauri na uwezo.
Roho ya ufahamu na uweza.
Roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Roho ya maarifa na kumcha Mungu.
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
We, bila roho Bwana hata uchaji tutakubembeleza. Hamna. Hebu twende,
Wala hata hukumu kwa kuyafuata yaonayo kwa macho yake.
Hata hukumu kwa yale anayoyaona kwa macho yake. Siku hizi mnafanyaje? Mkisikia alafu mkiona ndio tunaanza kuhukumu. Au mnasemaje wakina John? Mlikuwa wapi tangia imeanza ile dhambi mpaka imekomaa mpaka imezaa? Ndio utajua tu kabisa kanisa la sasa liko mbali, roho hayupo. Kwa sababu wewe hebu imagine mpaka katoto kanaanza kanatongozana na wanaume, mpaka katumbo kameanza kufanya hivi, ndio mnaanza kusema hey, huyo mtoto ameimba na kwaya mpaka mje muone kanini katumbo. Ndio mnaanza kusema hey, we mtoto una katumbo, we umetenda dhambi sasa. Ndio mnaanza kuhukumu. Basi bora muache tu. Ndio muache, maana mlishindwa, mnahukumu katika yale ambao mmeyaona. Ina maana hamna roho, hamna macho ya kuona. Mungeona ndio mko kama wale wale wamempelekea mwenye kuona aliye na macho, anasema we Yesu, we huyu ametenda dhambi, ati oh ametenda dhambi, akainama mwana wa Mungu aliyezaliwa na roho, akainama akaangalia akasema kumbe anasema wewe mwanaume gani, mwanamke gani anatenda dhambi bila mwanaume? Naye mnamlinganisha kama mimi nilivyozaliwa. Walisimama wale watu walioleta hukumu ambayo macho yameona kwa macho yale, walisimama, walitia tuki. Sababu gani? Kanisa halina kuona, halina roho. Mwisho wake mnaanza kukorofishana, mwisho wake mnaanza kusemana, mwisho wake mnasema ni nani aliyenisemelea? Ni mama tu. Kwa sababu gani? Kuna amani hapo? Lakini kama mngekuwa mnaangalia, msiniangalie vibaya, mwe mnaniangalia vizuri. Macho haya haya, fumba haya, fumba haya, fumba. Alafu kifumba haya, macho ya ndani yao yanaangalia kitu gani kilichomo ndani yangu, ni dhambi gani? Anasema hata hukumu kwa yale anayoyaona kwa macho Alafu mnaweka na wapelelezi, mnakuta tunawapeleleza.
Yake,
Wanafanya kazi gani? Wana nini? Alafu hiyo mkisikia ndio mnakwenda. Hebu maliza dogo.
wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake.
Hapo pana kanisa hapo, wakina Jomba, pana kanisa hapo. Pana roho hapo. Ndio maana mnapelekana mahakamani mara wapi mara wapi. Maliza.
Biblia inasema, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye ataonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa
Bali kwa haki atawahukumu maskini. Ndio. Ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake.
chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya.
Good.
Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia.
Haki. Mungu akubariki dogo. Nashukuru sana na Mungu akubariki sana.
Amen.
Unajua haiwezekani kabisa kama hatutazaliwa na Roho, hatutazaliwa mara ya pili, hatutakuwa pamoja na Kristo kuunganika kwenye kazi yake. Haiwezekani. Nasema kipindi kimefika cha kwamba kanisa lazima tulirejeshe, lizaliwe mara ya pili. Kama hatujazaliwa mara ya pili na Roho, kama tutaendelea kutamba kana kwamba tuko wengi kanisani.
Tutaendelea. Kama
Hebu angalia, yawezekana naweza nikabadilisha hata baadaye somo lingine. Yohana, hebu soma Yohana chapu chapu kidogo. Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Yohana 3.
Mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Biblia inasema,
Soma, tachukua tu nafasi kinapoendelea.
anasema basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo,
Umesikia wa Mafarisayo jina lake na Nikodemo, eh?
mkuu wa Wayahudi.
Sawa.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe.
Naam. Ndio. Ndio. Hata majamaa yawe yanajua kana kwamba wewe ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Yesu majamaa li Nikodemo na Farisayo wake lilimjua Yesu kana kwamba huyu ametoka kwa nani? Kwa Mungu, kwa ishara ambazo wawe wanazitambua mpaka wapagani.
Kwa Mungu.
Umenielewa?
Amina, amina.
Ambaye ametoka kwa Mungu, hata wapagani wanakiri kana kwamba hii sio jambo la kawaida, sio wanajiuliza uliza. Wakina Jomba, mimi ndio maana niliwaambia siku moja nikasema, hebu waza kipindi cha corona walikuweko wajanja wanatengeneza na mafuta. Nani aliyewaita kana kwamba jamani corona inasumbua, sasa mafuta yako huku? Wote wa miujiza, wale wanaosema si wa miujiza, nani aliwaita wa corona kwenda kufanya nao kazi? Wote manabii walinyamaza kimya kipindi cha corona. Hata kama wamemletea mtu wa corona, muombee sasa, ninyi mnafufua na wafu, muombee huyu. We walikuwa napiga nduki. Ndio nikajua tu hapa hakuna ishara hapa. Au mnasemaje?
Amina.
Au mnasemaje?
Amen.
Hata humu wengine humu mlikuwa mnasalimiana wakati wa corona. Mbona hata kusalimiana mlianza kugoma, mkaanza kusema. Mimi nikaa nasema tu hawa ndio akina Jomba. Amen. Nawaambia kabisa kana kwamba ishara za Mungu ziko tofauti. Amina. Hebu maliza dogo.
Biblia inasema isipokuwa Mungu ni pamoja naye,
Isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Sema mimi niko pamoja na Mungu.
mimi niko pamoja na Mungu.
Jomba. Hebu twende.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa nani?
Wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ndio.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Sikiliza. Usipozaliwa kwa maji na Roho mara ya pili Hata ile nguvu ya Mungu huwezi ukaikuta wala kuongea na Mungu. Maana Biblia yangu inasema baraka alizotubarikia anatufufua pamoja naye, anatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Wengine hata mbingu ya kwanza hamjafika tangia mmeokoka. Paulo alicheza mpaka mbingu ya ngapi? Ya tatu. Hata ukisema na kwenu hukujui. Unajua wengine hata kwao hawakujui. Ndio maana mnaweza mnafanya vitu vya ajabu. Maana katika Waibrania 11 mstari wa 13 mpaka 17 anasema walishangilia baada ya kuona mji uliojengwa na Mungu katika ufalme wa Mungu. We unafahamu na kwenu? Alikuwa mambo ya zamani. Pole. Pole. Lazima utulie, ukae katika njia za Mungu. Siku moja mbona niliwaambia, nikaambia wanapokushambulia watu usiwachukie. Hawa ni funguo moja kwa moja ya kufungulia mbingu, kwa sababu mnawachukia maadui zenu, hamwapi na vya kuwapa. Niliwaambia muwanunuliaga hata soda, mninyimaga afadhali mimi najifanya kwa rafiki, msemaga mniombeage tu, lakini wale funguo zenu msipoteze, msiwe mnawapoteza wale maadui wanaowasema sema, msiwapoteze. Ni funguo zenu za kuwafungulia nini? Mbingu.
Mbingu.
Hata Yesu walipokuwa wanamshambulia, wanamnywesha, ndio mbingu zikafunguka paa, akasalimisha roho yake. Stefano wanampiga na mawe, mbingu zikafunguka paa. Wewe wakufungulia mbingu na watunza. Oh, utafanya utaioneje hata mbingu ya tatu? Wewe wakikuchukia tayari. Ukiona umefika ambapo wengi wanakuchukia, hapo ndipo pa kukaa, hapo. Hapo ndipo pana funguo zako hapo. Wengine kama hawanipendi hapa kanisani, anaondoka. Kumbe wenzako tunaendaga kanisa ambalo hawanipendi, hawa wanaonishambulia, anasema glory to God, hapa ndio pana utukufu wa Yehova, manake nipo na funguo nyingi. Pole pole pole. Mwangalie mwenzako, ana sura ya kuchangamkia au ana sura ya kuchukia? Ukiwa na sura ya kuchukia, hapo ndio pa kufurahi, unasema leo nimekaa na funguo yangu. Oh. Amen. Wengine akiona sura amekaa naye sura ya kumchukia, ndio anajidai anakwenda kujisaidia, akitoka kule sema bora nihame tu pale, ananiangalia vibaya. Wanaikimbia funguo, utakuwa umeipoteza. Umemaliza dogo?
Mstari wa 6 anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Sema mimi ni roho.
Mimi ni roho.
Sema mimi ni roho.
Mimi ni roho.
Tatizo wewe ni mwili, ndio shida. Maisha yangu mimi ni roho. Mimi nimeunganika na nani? Wakina dogo. Kilichozaliwa kwa mwili ni, kilichozaliwa kwa roho ni. Siku moja nikaambia kuna mwili wa roho na mwili wa oh. Ngoja nikwambie Samuel, watoto hawa mwenzako sijui itakuweje, sijui itakuweje, sijui itakuweje. Mwe Mungu anisaidie. Korintho ya kwanza 6 mstari wa 17.
Sijui itakuweje mwe.
Hebu soma.
Mungu anisaidie.
Korintho ya kwanza 6. Bulema fiju wa kwisa yani bulema fiju wa kwisa kwijongana na bantu badala ya hebu njoo hapa dogo. Njoo. Njoo dogo yangu. Soma Samueli. Kaa hapa.
Korintho wa kwanza 6.
Mstari wangapi nimesema? 17 mstari mmoja.
Biblia inasema,
Mimi ni huyu ni nani? Sema ni Yesu. Sema huyu Yesu. Mimi ninaitwa rafiki wa Yesu. Amina.
Biblia inasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana roho moja naye.
Inasemaje? Yeye aliyeungwa na Bwana ni nani?
Ni roho moja naye.
Kwa hiyo aliyeungwa na Bwana ni roho na pamoja Kwa hiyo mahali popote mimi ni roho na tunatembea na roho.
naye.
Sasa wewe unatembea na nani? Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Utamuita rafiki yako wakati wewe umeungwa na Ndongwise. Sema mimi umeungwa na nani? Sema na Ndongwise. Sasa Biblia simesema tu mwili mmoja.
Hivi nikifa mimi mnasema mama pale tu mwili mmoja. Eti mama si walitufunganisha wakasema ni mwili tu, sisi tu mwili na mama sio tu sisi, lakini hapa nikifa mbu huu mwili mmoja inakuweje? Unakuweje huu mwili mmoja? Sasa kwa mfano nianguke hapa pu, alafu nasema ui ui mwili wangu umekufa, alafu naye pu anakufa hapa, alafu anakuja huyo naye anasema hey, mama yetu na baba mwemwe, anakuja mtu mwingine tena mtu hapa hapa, patakuweje? Kila mtu atatafuta mlango wake, atakimbia, lazima atakimbia, kila mtu atakimbia. Mimi nawaambia wewe unaweza ukaanza kunishika kweli? Lakini Yesu ambaye nimeungana naye, nikifa nitakwenda naye kaburini, na roho ile aliyofufua Yesu, hiyo yenyewe ndio itaniinua siku nyingine. Lazima uwe na neema, uungane na roho, uzaliwe wewe uite ni roho. Sasa shida, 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 watu kuungana na Yesu hawataki. Ndio maendeleo hapa. Shida, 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 shida. Huyu ni mgonjwa huyu. Sasa kwa sababu huna roho ambaye anatoa na nguvu zote, utakuta huyu toka nakwambia, toka. Sasa huyu akichoka atafanyeje? Raka shaka bobo bo. Mungu yupo. Amechoka, umemtikisa vibaya. Wanawatikisa watu wengine mpaka wanamenya vichwa. Roho hafanyi kazi hiyo. Amen. Amen. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Mimi ukija hapa umemsukuma, nakuta ndugu utaniulia mshirika ndugu. Tafadhali. Maana hajatuambia tukasukume, ametuambia mtaweka, na ndio maana na vimvuli, na ndio maana na hiyo ndio kazi ya Mungu. Wakina Jomba, mko peke yenu. Amen. Amen. Ila nakasikia kainjili kananigusa rohoni kwamba ningesoma vifungu vyote. Paulo wengine anasema sikuwepo katika mwili, ili katika roho nilikuwa pamoja nanyi. Hayuko kule, anasema roho yangu ilikaa pamoja nanyi. Unaona, sio nikisafiri ndio hapa nisiwepo, ni kichekesho. Mpaka unakuta mpaka wanakupigia simu, we mchungaji, mtoto huko amefanya vibaya. Ujuage mimi akili niko rohoni, inatakiwa niwe kule, niende kuhubiri, niwe wapi, lakini roho yangu iwepo hapa. Niseme jamani, wazee, kuna mmoja mbili tatu, ninaambiwa msaidieni. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Mnahukumu yale mlioyaona mlioyasikia. Mbepo kwake alikuwa mbombo anafanya kazi, tunamtafuta hapo. Mna amani, lakini kanisa linatakiwa limalize kazi na roho. Kanisa, mambo mengi yameandikwa huko. Kanisa linatakiwa limalize kazi na nani? Ufunuo 22, kile kitabu cha mwisho. Namalizia huo mstari.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Amemtuma nani? Malaika kufanya nini? Kuyashuhudia mambo ya roho. Yaani mpaka manabii walio wa kwanza walitamani, mpaka malaika wanatamani injili ya roho, wanatamani waje wafanye kazi hapa. Tuko pamoja? Kwa sababu ni, lakini Mungu ni mwema. Wanatamani, amemtuma malaika ashuhudie. Nimesema Mungu alianza na roho, na kanisa la Kristo linatakiwa limalize na roho. Maliza.
Anasema mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ndio Yeye ndiye shina yenye nyota ambayo inang'aa tangia asubuhi.
Na roho na bibi harusi wasema,
Na waongee na nini?
Roho na nani?
Na bibi harusi wasema, Na bibi
Roho na nani? Bibi harusi ni yupi?
Ni kanisa.
Ni kanisa. Bibi harusi ni mimi, ni mimi na wewe. Sisi ndio bibi harusi, sisi ndio bibi Niliwakataza mambo ya kueneza dhehebu.
harusi.
Nasema dhehebu, ukianza kufanya mambo ya dhehebu au ya dini, nilisema ni Mungu gani huyo?
Asiyejulikana.
Ni Mungu gani mambo ya dhehebu? Lakini watu wanapenda waenezake madhehebu. Sasa huyu Mungu ameniunganisha naye, si ndio mchungaji? Si ndio? Ni muori sio? Kwa nini Mungu ameamua kuniunganisha naye? Ujuaje kana kwamba Mungu hayumo ndani ya dhehebu, yumo ndani ya kanisa ambao ni mimi na wewe. Nikiwa na ukurutu nikalala na mtu niliye na ukurutu, kitu gani kitaenda katika mwili wa huyu jamaa? Alikuwa nao? Kwa nini umeenda? Uliotoka wapi? Uliotoka wapi? Kitu ambacho unatakiwa uambukize watu ni kile ulicho nacho. Sasa kama una neema ya Roho utawaambukiza Roho. Ndio maana wenzetu wakiweka tu Roho Mtakatifu, wakiweka tu hivi wanajazwa Roho Mtaka, wakiweka tu hivi wanajazwa Roho Mtaka, mpaka wakaanza kutamani kwa kwamba wakina wachawi na waganga wakaanza kutamani, tupeni hiyo nguvu mlionayo na sisi tuwe tunafanyaje, tunaweka ili wapate nguvu kama hiyo. Sasa sisi tumepata neema hii tunaichezea. Wengine wanaitamani kana kwamba hii wainunue hata hela, na kwa hela. Kuna uwezo sio wa kawaida. Mungu awabariki. Tunataka Roho Mtakatifu.